Kwa hiyo sio lazima wale wale, sio kwamba katoka Zambia lazima tumwamini. Kwa hiyo wandani anaweza kuwa na vitu vizuri kuliko wa nje.
Unazungumzia Joshua Mtale.
Joshua Mtale naomba asubiri hiyo mechi ya Prison kesho Jumanne. Naomba akae pembeni, wapewe wengine vijana nafasi, tuangalie kwamba watafanya nini.
Nini umekiona kwa mchezaji huyo? Manake kocha amekuwa akimwamini mara nyingi sana, lakini wewe unaona kama sio mchezaji wa kariba ya Simba, anatakiwa kukaa ndani ya first 11. Nini umekiona?
Anao hachi ndio akina Kisinda wanakimbia na mpira ule ulishapitwa na wakati. Hana malengo, kwanza hakabi, kwanza hatoi pasi. Sasa hiyo ni tatizo, unakuwa unaigharimu timu kwa sababu uliona upande wake ulivuja sana. Unaona upande wa kulia aliokuwepo yuko Kibu Dennis alikuwa anakuja kukaba, lakini yeye haji kukaba. Kwa hiyo tukawa na igharimu timu, timu ikawa haiendi, haitembei.
Bwana, karibu sana. Hii ni Like Media pamoja na Scope Media ambao tuko hapa kuzungumza na kocha wa mpira wa miguu. Hapa namzungumzia Yusuf Mwenda. Tuko maeneo ya Kawe hapa kuhakikisha kwamba tunakupa taarifa njema na nzuri kabisa, mwanamichezo uweze kufahamu kuhusiana na michezo, story ipi ambayo ipo sasa hivi. Nikwambie tu kuhusiana na Simba, wanaenda kucheza na Tanzania Prison pale Mbeya, wanaenda ugenini, lakini ni mara baada ya kutoka kufungwa na wapinzani wao wa jadi kwa maana ya Yanga. Sasa nini ambacho kinaenda kutokea, tutaenda kuzungumza na kocha Yusuf Mwenda, lakini kabla sijaweza kuzungumza naye nikwambie nipo maeneo ya Kawe Ukwamani, gari inapoishia kabisa zile za kutoka Gongo la Mboto, kutoka Mbagala, kutoka Tandika, wapi maeneo yote Kariakoo kuja hapa Kawe, ndipo ambapo kuna duka la Yusuf Mwenda. Hapa anauza mchele na hapa mchele ni super. Mchele bomba kabisa kutoka Mbeya. Unajua utamu wa mchele kutoka Mbeya wewe, basi njoo hapa. Atakwambia namna gani ambavyo unaweza kupata mchele huo ukija maeneo ya Kawe. Mwenda, mambo vipi?
Safi wema.
Kwema kabisa.
Heri.
Bwana, nimetoa ofa kwa ajili ya mashabiki au watu ambao watafuatilia clip hii kupitia Like Media. Endapo kama watakuja kununua mchele kwa maana ya kilo 20 au debe moja, basi kilo 5 zinawahusu, wataweza kuzipata. Kikubwa, hebu watajie namba za simu na uelekeze namna gani ya kuweza kufika hapa.
Hapa ni Kawe Ukwamani. Ukifika hapo ukiuliza Ukwamani Farmers au kituo cha magari kuelekea Mbagala kuelekea mjini, kuna mwarobaini mkubwa pembeni, tunauza samaki. Kwa hiyo kwenye namba ya simu ukitaka ya Tigo 0676 10 60 75. Ukitaka Airtel 0787 10 60 70. Ukipiga kwamba unampata coach Yusuf Mwenda unapata mchele. Tuna sample mbalimbali za mchele kutoka Mbeya. Kuna mchele tunauza 2800 super A tena tunauza 2500, tuna 1800, mpaka mchele wa chini tunauza shilingi 1500 ulionyoka kwa chakula. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba mtu mpenda mpunga, hasa wazee wa pwani wakula ubwabwa jioni, wafike hapo wapate mchele mzuri safi. Na tunauza sisi mpaka kuanzia nusu, tunauza jumla, lakini tunamjali mteja, hata nusu kilo anapimiwa super, ni uwezo wake. Kwa hiyo hatuangalii kwamba mimi nauza jumla nataka kuanzia kilo 20 au 10, hapana. Nusu unapimiwa, kilo moja unapimiwa, chochote ulichonacho na daraja una uwezo wako, basi unapimiwa bila wasi. Karibuni sana pate mpunga huu, ukiupiga huu lazima urudi tena hapa. Ni super, ni wa mwaka huu huu, nimeenda mwenyewe kuchukua Mbeya. Karibuni nyote.
Bwana, ni Yusuf Mwenda akizungumza kuhusiana na biashara yake ambayo ipo Kawe. Lakini kikubwa sasa tuendelee katika mchezo ambao utaenda kuikutanisha Simba ambao wametoka kupasuka dhidi ya watani wao wa jadi Yanga. Dabi ya Kariakoo imeamua. Sasa Simba anaenda kukutana na Tanzania Prison pale uwanja wa Sokoine. Msimu uliopita Simba walikutana na Adhma, unaweza kusema walikuwa na siku mbaya kazini katika dimba la Jamhuri Morogoro. Sasa wanaenda kwenye dimba la Sokoine. Kocha Mwenda, unaonaje Simba watatoka katika mchezo huo?
Simba itatoka kwa sababu ule mchezo wa Morogoro tulisalitiwa na kipa Aishi Salum Manula alitusaliti. Nilikuwa Morogoro, nilichukia kitendo kile, yani alifungwa bao za waziwazi najua, lakini hii tunaenda kuipiga Prison. Huyu Mtale ningependa mgemu hii asubiri akae nje, au tumwangalie Chasambi au tumuone Karabaka. Mtale anawanao, mpira ulishapitwa na wakati. Kwa hiyo tuangalie na vijana wengine watafanya nini. Ndio Ndio angalizo niliotoa katika benchi la ufundi. Na Matola ningependa awe namshauri kocha vizuri. Najua ana nguvu kuliko kocha. Ana watu wake anaowaamini, basi na wao tuangalie upande wa pili. Kwa hiyo sio lazima wale wale, sio kwamba katoka Zambia lazima tumwamini. Kwa hiyo ndani anaweza kuwa na vitu vizuri kuliko wa nje.
Unazungumzia Joshua Mtale.
Joshua Mtale naomba asubiri hiyo mechi ya Prison kesho Jumanne. Naomba akae pembeni, wapewe wengine vijana nafasi, tuangalie kwamba watafanya nini.
Nini umekiona kwa mchezaji huyo? Manake kocha amekuwa akimwamini mara nyingi sana, lakini wewe unaona kama sio mchezaji wa kariba ya Simba, anatakiwa kukaa ndani ya first 11. Nini umekiona?
Anao hachi, ndio akina Kisinda wanakimbia na mpira, mpira ule ulishapitwa na wakati. Hana malengo, kwanza hakabi, kwanza hatoi pasi. Sasa hiyo ni tatizo, unakuwa unaigharimu timu kwa sababu uliona upande wake ulivuja sana. Unaona upande wa kulia aliokuwepo yuko Kibu Dennis alikuwa anakuja kukaba, lakini yeye haji kukaba. Kwa hiyo tukawa na igharimu timu, timu ikawa haiendi, haitembei, imenaswa, haji kukaba, haji kuchukua. Kwa hiyo kama matatizo hayo ndio yaliweza kutugharimu sisi.
Kocha kisaikolojia, tukija katika mpira wa miguu, kila mmoja akacheza, mimi nimecheza mpira wa miguu, najua umetoka kufungwa gemu ambayo ilikuwa na uzito mzito sana. Inawezekana Simba walitumia nguvu nyingi sana kwenye ule mchezo. Wanapoenda kukutana na Tanzania Prison ambao pia wanatumia nguvu sana, unafikiri Simba wataenda kuhimili vishindo vya Tanzania Prison?
Simba naenda kuhimili hiyo, sina wasiwasi na uhakika tuenda kuchukua pointi 3 Mbeya bila wasi. Hizo ni 100%. Tunaenda kuchukua point na ndio pale tunaenda kujiliwaza na kusahau yaliyopita, basi tusonge mbele.
Tanzania Prison mchezo uliopita walicheza na Azam, nao walipoteza. Unaona nao wakiruhusu hali hii iweze kutokea uwanja wao wa nyumbani na Simba hii ambayo tunaijua sasa hivi?
Ndio lazima kwa Simba tunaenda kupata point, hatuwezi kukubali tukadraw mechi tukafungwa game tukapoteza tena ya tatu, haiwezekani. Tunaenda kushinda, vijana tunao, waamini vijana wepesi, waanze kikosi first 11, tutapata matokeo mazuri nadhani.
Sasa viongozi wa Simba wameshaanza kuwatoa kwa maana wachezaji mchezoni. Crescentus Magori ameanza kumlaumu golikipa. Ina maana kwamba baadhi ya wachezaji wataanza kuingiwa na ubaridi kuhusiana na game ambazo ziko mbele. Uone kama kuna athari kuelekea katika mchezo huo pia?
Hiyo ni bahati mbaya. Mimi siwezi kumlaumu mchezaji kwa sasa kwamba alifanya mabaya. Je, alizookoa? Tuangalie nazo alichocheza, hakucheza kinazi. Ila alikuwa anaenda kuhakiki mpira, bahati mbaya ikaponyoka ikatoka kwenye mikono yake. Alikuwa na lengo zuri tu, wala kwa hiyo ndio maana nikwambia Magoli aombe radhi kwa sisi mashabiki na wanachama kama aliongea hivyo. Najua ni kwa hasira. Tulikuwa game hii ilikuwa inahitaji ushindi. Hata viongozi wenyewe walikuwa wanatambua hilo kwamba hii game tukashinde, kwa sababu nao wakiwa kama madarakani kwa muda tunawaamini na wao wamekaa vile. Kwa hiyo na wao lazima wanajengewa hofu na wanachama na mashabiki. Nyie mbona mnakuwa mnashindwa game na Yanga, tatizo ni nini? Kwa hiyo aliongea kwa hasira na kwa uchungu. Nafikiri hilo unaweza kuongea kwa hasira afu baadaye unakuja kujutia kwa nini nitamka hivyo. Najua hilo ni dogo, hilo limeisha, haliwezi kumvunja nguvu Kamara.
Wakati unasema kwamba aliongea kwa hasira, inaonekana kama bado ameendelea kuwekea msimamo ule ule kwamba haya niliyoyasema ana uhakika nayo kwamba hakuna kitu ambacho kimefanyika katika hali iliyo sahihi. Ameanza kulaumu marefa, lakini pia akamlaumu Kamara na karudi tena. Walikuwa wanajibizana na Edo Kumwembe kama nakumbuka vizuri, alisema kwamba hata mseme vipi, kuna kitu ambacho amekiona kama ni kiashiria cha Musa Kamara kwamba alifanya vitu ambavyo kama kununuliwa hivi na kwa upande mwingine wa Yanga.
Hapana, sikioni hicho kitu. Yeye kaongea kwa hasira, narudia tena, sikioni kwamba alikuwa yuko upande huo. Ingekuwa nyingi tu angeachia kama ile beki wetu alipokosea akaondoka akaiwai akaimkatalia Dube. Kwa hiyo ile angekuwa ndio moja wapo ingekuwa sababu ile, lakini kaokoa mingi, ile ni bahati mbaya. Huwezi ukacheza katika hiyo, hata Mwenyezi Mungu anakuwa yuko upande wako, lazima ukosee kitu kama kile. Kwa hiyo ni kosa moja limgharimu basi.
Kwa hiyo unasemaje kuelekea katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison? Unaona kama mchezo utakuwa ni mwepesi kiasi ya kwamba Simba wajihakikishie kuchukua pointi 3 au kutakuwa ni mgumu kutokana na kariba ya Tanzania Prison?
Hapana, safari hii tunaenda kuchukua pointi 3. Tunaenda kuwagonga, tunachukua pointi 3 bila ubishi. Kwa hiyo ni ya kwetu, tunaenda kudonoa na kunyanyuka na pointi 3. Wala mashabiki watulie, tukapozee uchungu, tunaenda kumpiga kama mbwa mwitu, na hatutafunga bao moja, tutapiga bao 2 au 3.
Kocha Mwenda, kuna kipindi ambacho ulionekana ukisema kuhusiana na Shomari Kapombe kama ni mmoja kati ya wachezaji ambao hawana mchango wote sasa hivi, waachie nafasi sijui na vitu kama hivyo. Mchezo wa dabi ameonekana kuwaka sana na amesaidia sana sana tena kwenye upande wa ulinzi kwa upande wa Simba. Una lipi la kuzungumza kuhusiana na uwezo wa Shomari Kapombe ambao walionyesha katika mchezo uliopita, lakini pia kuelekea katika mchezo dhidi ya Tanzania Prison?
Ni kwamba walikabia ndani, wasikabie ndani. Na mtu siku zote ukimwona beki mbili au beki tatu anakabia ndani, uwezo wake wa kukimbia umepungua, kwa anakuja kujificha, hawezi kukimbizana, hawezi kupurukushani, ndio maana anaingia ndani. Ukishaingia ndani umesababisha wale waweze kutembea kwenye pembe ili kuingia kwenye 18 zako. Kwa hiyo narudia tena, lazima tukabie nje, lazima watu wafungue uwanja, beki mbili na tatu wafungue uwanja, wasiingie ndani. Kwa ukiingia ndani, wale wanatumia madhaifu yako uliobana uwanja, wanatembelea juu. Kiungo atapiga mpira juu, sababu wakwako ameingia, atapiga kule juu, atapiga pembeni, atapiga kwenye saba, kibendera cha juu cha saba na cha 11. Kwa hayo ndio matatizo, lazima timu mtasumbuka, kwa sababu inabidi mbomoke kati kwenda kumbana na kumkimbiza yeye, ana force kwenye kuingia kwenye 18, na mtu akiingia kwenye 18 unaweza kutandika vibaya reli mkaambiwa tuta hili hapa penalty. Kwa hiyo tuliangalie sana, angalizo kubwa sana kwenye timu yetu.
Hamza na Kagoma inaonekana watakosekana katika mchezo huo kutokana na majeruhi ambayo wako nayo. Unaona Simba kibalance kwenye kikosi chao au wale ambao wapo nafikiri kama wanaweza kaimiri vishindo vya Tanzania Prison?
Bado tunao viungo wengine, atacheza pale Isaac yupo, Kagoma yupo, akitoka Kagoma majeruhi wapo wengine watakaosimama.
Kagoma majeruhi.
Namba 6 tunao wengi, tunao watatu, atasimama pale.
Neno la mwisho pengine Simba sasa ubingwa, jinsi ambavyo unautazama ugumu na urahisi wa kupata ubingwa kwa Simba ukoje? Tuanze na urahisi kwanza kupata Simba ubingwa ukoje?
Kwanza nilishazungumza kama mwaka jana mnakumbuka, kabla ya ligi, nikwambia hawa wachezaji tumewapata ndio tunawajenga. Hawa watawaka 2024 25 ndio itakuwa 25 26. Nilishatamka toka awali. Hapa tunajenga timu. Wapo waliobisha, nikwambia bado. Kwa hiyo hii tunatengeneza timu ya 25 26 ndio itakuwa wakati wetu vizuri, lakini si wakati huu 24 25, hapana kitaaluma.
Kwa hiyo Simba unawaambia mashabiki wa Simba kwamba wasitegemee.
Naam, tunajenga timu. Timu kwanza maelewano. Hii timu ya Yanga ina miaka zaidi ya 4 5. Wako pamoja, mitatu wameshakolea. Sisi huu mwaka tunaumaliza mpaka mwaka kesho 25 26 Simba itakuwa vizuri sana. Nafikiri unyonge utakuwa umeisha, tutakuwa tumesajili, tumeona mapengo yaliyopo, tutakuwa tumewaondosha, tumeleta vijana zaidi kwenda kuziba namba 2 na namba 3. Tumeongeza nafasi za kina Joshua Mtale vizuri, vijana wepesi, mambo yatakuwa mazuri zaidi zaidi na zaidi.
Bwana, nilikuwa napiga story na Yusuf Mwenda kuweza kufahamu kuhusiana na mtazamo wake. Huyu ni kocha kabisa wa mpira wa miguu kuelekea mchezo wa Tanzania Prison utakaochezwa katika dimba la Sokoine pale Mbeya. Nini ambacho kitatokea, katoa maoni yake. Mimi naitwa Lugano Izel. Asante sana kwa Scope Media ambao tuko nao hapa, Like Media pia subscribe channel hizi basi uwe miongoni mwa watu ambao wanapata taarifa za kimichezo na burudani kwa ujumla. Chao.